DMO, tusipende kusikia wagonjwa wanakuja kwenye hospitali, daktari anaandika cheti alafu unamwambia kanunue dawa tu. Hakuna sababu, hakuna sababu, ni hela ni hiyo, fedha ni hizo, milioni 549 kwa miezi mitatu, milioni 361 kwa miezi sita, jumlisha na zile. Alafu mtu anakuja anaumwa typhoid, mwambia dawa hakuna, nenda duka lile, wakati duka lenyewe la kwake. Hapa Mlowo mmesema kuna kituo cha afya, lakini ndio kinapata dawa za zahanati, dawa za zahanati, dawa za zahanati. Mtakosa hapo kweli? Mheshimiwa Shonza, nimekusikia. Mheshimiwa, nimekusikia Mheshimiwa mbunge, na tunafanyia kazi. DMO, rekebisha ofisini kwako, simamia dawa. Waziri wa afya ameagiza mfanye ukaguzi wa dawa. Lazima dawa zibaki hospitalini kwa sababu pesa ni nyingi, na tumeleta pesa hii kwa sababu ya uwingi, zinaleta kwa sababu kulingana kutokana na uwingi wa watu, lakini si watu wanaugua kila siku.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa mkoa huu wa Songwe kwenye eneo la afya, kwenye ujenzi tu, leo niwaambie wananchi wa Songwe, serikali yao ya Rais Samia Suluhu Hassan imeleta bilioni 47 kuanzia hospitali ya mkoa mpaka kwenye vituo vyetu vya afya ndani ya mkoa wenu wa Songwe. Na sasa katika fedha ambazo ulimpigia Mheshimiwa Rais siweze kuja kwenye mkoa wa Songwe kwenye hospitali ya mkoa ilikuwa ni milioni 1680. Kuanzia wiki iliyopita zimeshaingia bilioni 1.4 na bilioni 1.4. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema mbunge wa Mbozi hapa tatizo la dawa kwenye wilaya yao ya Mbozi. Wilaya ya Mbozi imeshapokea sasa madawa yenye thamani ya bilioni 1.1, milioni 1,100 zimeshaingia kwenye wilaya ya Mbozi, na baada ya wiki ijayo zinaingia dawa za milioni 640, milioni 640. Ninaweza nikakubaliana na mheshimiwa mbunge akisema kuna upungufu wa dawa. Kama hapa kuna zahanati, maana yake wanapata, kama hapa kuna zahanati, Mheshimiwa Waziri Mkuu, maana yake wanapata mgao wa dawa kama zahanati, na watu hawa ni wengi, maana yake ni nini? Dawa zinaisha mapema, ndio maana kuna upungufu wa dawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeongea na katibu tawala wa mkoa, nimeongea na meneja wa MSD, wakati tunajipanga kwa ajili ya kufanya eneo lao lipate kituo cha afya, tuanze kupata dawa kuanzia wiki ijayo kama kituo cha afya ili kuondoa upungufu wa dawa.